Miliwa na Yas.
Yes, what's up beautiful peoples? Karibu kwenye E-News ya East Africa TV. Washikaji zangu, utaratibu wetu ni ule ule Jumatatu mpaka Ijumaa time kama hii hapa, huwa anakuja hapa kukuletea taarifa zote za kiburudani popote pale ambapo zinakuwa zinatokea. Kama ndo kwanza una join, hatujaanza na kubwa kuliko hata moja, lakini before that, wacha niwape taarifa za msingi kutokea Yas. Mwaka mmoja uliopita waliungana na sisi kama washirika fulani hivi amazing wa kidigitali, wamehakikisha mishe zetu nyingi sana zimefanikiwa, iwe ni masomo, kilimo, biashara, uwinga ama hata kutengeneza maudhui. Wao walipoungana na sisi kila kitu kikawa very easy, tukafurahia kuanzia tulipo bila kujali tulichokuwa nacho, na mwisho wa siku mambo yakawa yamefanikiwa kwa ukubwa na upana wake, au vibana. Sasa basi, kwenye kusherehekea mwaka mmoja tangu ungane na sisi, wenzako wanashinda safari ya kwenda Dubai, ama wanashinda milioni 1 kila siku, au milioni 5 kila wiki, ama zawadi kubwa kabisa ya milioni 100. Ambacho wanakifanya ni wao kununua kifurushi kupitia Yas kwa kupiga nyota 147 nyota 00 alama reli, then wanasubiria ushindi. Yaani nunua kifurushi tu nenda zako Dubai, milioni 1 kila siku, milioni 5 kila wiki, ama milioni 100. Piga nyota 147 nyota 00 alama reli, then tulia. Na hii ndio maana halisi kabisa ya kusherehekea mwaka mmoja na Yas. Sasa kama ndo kwanza una join, hii ni East Africa TV E-News ndio iko hewani, na miongoni mwa kubwa kuliko ambazo tuko nazo ni pamoja na Koffi Olomide na Cindy wamefunga ndoa rasmi. We all know that kwamba wako kwenye mahusiano kwa muda mrefu kusema ukweli, and this time around rasmi ameamua kufunga zao ndoa kubwa kuliko nyingine ambayo itapata kupitia E-News, pamoja na Michael B Jordan kushinda tuzo ya mwigizaji bora wa kiume. Imekuwaje? Ni tuzo ambazo waigizaji wenzako ndo wanakupigia kura. Hasa ikoje? Kachukua ushindi kupitia movie gani? Basi make sure unakaa hapo kuisubiri E-News ikiwa full package kabisa. Kubwa kuliko nyingine ambayo utaipata kupitia E-News ni Snoop Dogg ashiriki ufunguzi wa makutano ya Nipsey Hussle. Last week tulisema kwamba atazinduliwa rasmi Jumamosi ya wiki iliyopita na amefunguliwa, and the good news ni kwamba Snoop Dogg alikuwepo kwenye uzinduzi wa makutano hayo. Na kubwa kuliko nyingine ni wasanii maarufu duniani wakataa uzito mkubwa, wamekataa ubonge. Ikoje? Ni kina nani na wamekataa kwa mtindo gani? Make sure unakaa hapo kwa sababu tupo na full package ya hiyo story. Content creator maarufu Kai Cenat yeye anasema Drake aachie album, aache maneno mengi. Kwa nini kasema? Kasema kwa mtindo gani? Full package ya hiyo story tuko nayo kwenye E-News ya East Africa TV. Mimi naitwa Febrel Omar, endelea kunicheki kupitia Instagram, Facebook na TikTok, kote natumia jina hilo hilo Febrel Omar. Stay there you are. Yes, kama ndo kwanza una join, hii ni E-News ya East Africa TV, na ndo kwanza tunaanza na kubwa kuliko ya kwanza, ambapo Koffi Olomide na Cindy wamefunga ndoa. Kama ulikuwa ufahamu, hao ndugu zetu wamekaa kwenye mahusiano kwa takriban miaka 20. Hasa huku kwetu kuna wale wanakuambia uchumba gani miaka 5 mnasomea udaktari? Wenzao wamekaa miaka 20 ndo wamefunga ndoa sasa hivi. By the way, kama ulikuwa hujui, Cindy na Koffi Olomide walikutana mwanzoni mwa miaka ya 2000 ambapo Cindy alijiunga na bonge moja ya bendi kutoka kwa, I mean, bendi ya Koffi Olomide, na mara moja akawa ni sauti kuu wa ile bendi au vibane. Na tuliona vile ambavyo kweli ni sauti kuu, kwa sababu kwenye majukwaa makubwa ambayo Koffi Olomide alikuwa akifanya performance, Cindy alikuwa pembeni yake. Performance zao zilikuwa kali sana, ngoma kali na kubwa ambazo zimefanywa na hao washikaji, of course zilikuwa zina make sense. Sasa watu wakaenda mbali zaidi na kusema mbona kama duo yao kali sana, wana uhusiano mwingine deep down au vibane. Wakasema kabisa kwamba hawa wanaweza wakawa ni wapenzi, kwa sababu kwa muda mrefu kulikuwa kuna hizo tetesi kuwa wana uhusiano, na uhusiano wao haukuwa wa kazi bali pia ulikuwa wa kimapenzi. So wawili wao pia waliwahi kuonekana karibu sana, jambo ambalo lilichochea mijadala mikubwa kabisa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari mbalimbali. Sasa kwa mujibu wa taarifa zilizosambaa, wamekuwa kwenye uhusiano kwa takriban miaka 20 kabla ya kuripotiwa kufunga ndoa rasmi. Safari yao imehusisha kupanda na kushuka nyingi. Cindy ameshuhudia mengi kusema kweli, na mengine alishuhudiwa airport. Kuna dancer wake mmoja alipigwa vibaya mno, watu wakasema kwani ampige dancer au kuna kitu ndani yake? So vingi vili happen, lakini this time around wamefunga ndoa na mwisho wa siku maisha yao yanaendelea poa sana. Na mahusiano yao yamejengwa juu ya misingi ya muziki, lakini pia ukaribu wa muda mrefu na urafiki uliodumu ambao hatimaye umegeuka kuwa ndoa. Kifupi sisi tunasema hongera kwao na Mwenyezi Mungu awasaidie kwenye safari yao mpya kabisa ya ndoa au vibana. So big shout out kwao. And to the next one, kubwa kuliko inayofuata ni Michael B. Jordan kushinda tuzo ya mwigizaji bora wa kiume. Hii ameitoa tuzo inaitwa Outstanding Performance by Male Actor in Leading Role kwa uigizaji wake katika filamu ya Sinners. Ulikuwa unajiuliza ni ipi ambayo imempa tuzo, ni hiyo. Na pale alicheza nafasi mbili kama ulikuwa unajua, alicheza na Smoke lakini pia akacheza na Stack Mall. Uigizaji huo wa wahusika wawili ulisifiwa kwa kiasi kikubwa sana kutokana na vile ambavyo ilikuwa na hisia lakini pia nguvu na utofauti ambao aliuonyesha. Sasa filamu hiyo iliongozwa na Ryan Coogler Na imeelezwa kuwa ni moja kati ya kazi kali sana za horror ama vampire kwa mwaka huu zilizovuma zaidi, na wengine wamempongeza kwa muunganiko hadithi ya kusisimua ya uigizaji mzito wa Michael B. Jordan. Sasa SAG Awards hutolewa kwa kura za waigizaji wenzao kupitia SAG AFTRA, na ushindi sasa ukawa mkubwa zaidi kwa sababu ndani ya tasnia ya filamu kuna ambao wanamkubali Michael B. Jordan na kupelekea kuchukua tuzo. Hapo unapofanyia kazi kuna marafiki zako ama wafanyakazi wenzako watakupigia kura, wewe ndio unajibu. Na katika hotuba yake ya shukrani, Jordan alisema kwamba ameguswa sana na heshima hiyo, na akisema sijui hata nianzie wapi, sikutarajia kabisa hili. Hakutarajia kushinda jambo ambalo lilimfanya ashangiliwe kwa nguvu na hadhira ambayo ilikuwepo kwenye hafla za utoaji wa tuzo hiyo. So all in all, hongera kwake. It seems like anaishi vizuri na washikaji zake, kura zimetosha, kajichukulia tuzo.
Man, just being in this room right now with all these people who see me grow up in front of the camera and in these rooms, and I feel the love and support that you've always given me and encouraged me to go on and do my best. So just want to say thank you. Mom, thank you for driving me back and forth to New York when we didn't have enough money to go through the Holland Tunnel, when we were looking for gas money, parking spaces, you know what I'm saying? While I went up there for my auditions, thank you. Yeah, man, this is pretty cool. Yeah, it's cool. Thank you.
Kubwa kuliko inafuata ni Snoop Dogg kushiriki ufunguzi wa makutano ya Nipsey Hussle, na makutano hayo pale Crenshaw na Slauson Avenue ametengwa rasmi kwa heshima ya marehemu rapper Nipsey Hussle. Siku ya Jumamosi ndio alizinduliwa. Eneo hilo lina umuhimu mkubwa kwani ndio ambalo alipokulia na pia ni karibu na duka lake la Marathon Clothing, mahali ambapo paligeuka alama ya kumbukumbu mara baada ya kifo chake kwa mwaka 2019. Mpenzi wake wa zamani Lauren London alisema kuwa Nipsey Hussle aliwahi kuamini siku moja eneo hilo lingepewa heshima kama hiyo. Kauli yake imeguswa na wengi sana, ikionyesha jinsi rapa huyo ambavyo ameacha alama kubwa si tu kwenye muziki bali pia katika jamii ambayo ilikuwa inamzunguka hapo Los Angeles. Vibani. Hafla ya kuweka wakfu wa makutano hayo imechukuliwa kama njia ya kuendeleza urithi wake wa kujituma kwa jamii, ujasiriamali pamoja na muziki kwa ujumla. Lakini pia msanii wa hip hop Snoop Dogg pamoja na Black Sam wameungana kufungua rasmi Marathon Burger huko Long Beach, California, wakienzi urithi wa marehemu Nipsey Hussle na brandi yake ya Marathon, kwa maana kwamba wao wameenda mbali zaidi, pia wameamua kudeal na brandi yake, which is good kusema kweli. Narudia tena, una marafiki ambao ukitangulia mbele zake wataendeleza legacy yako. Kwa Snoop Dogg, it's good. Yo, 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 kubwa kuliko inayofuata ni wasanii maarufu duniani wameamua kukataa uzito mkubwa, na hii inathibitishwa dhahiri shairi na DJ Khaled, ambapo anasema yuko very serious na mazoezi ya gym siku hizi, kama utakuwa umemfuatilia, na anaonyesha wazi kuwa anapungua uzito na pamoja na kujituma kubadilisha mwili wake. Mashabiki wengi mitandaoni wameanza kugundua mabadiliko yake, wakimsifia kwa nidhamu na juhudi zake za kuimarisha afya yake, na kuna wengine wamempa mpaka jina jipya DJ Slim Khaled, kwa maana kwamba anapungua mwili. Lakini kama unavyojua, wapo wasanii mbalimbali duniani pia ambao wamefanikiwa kupungua mwili kutokana na kufanya mazoezi na wengine kupanga diet kali sana. Mfano Rick Ross, kama ulikuwa hujui, mara baada ya changamoto za kiafya Ross alipungua uzito kwa kufanya mazoezi ya kukimbia na kubadilisha mtindo wa maisha. It's lifestyle baby baby. Na mwingine ambaye kapungua ni Adele. Yeye alishangaza dunia kusema kweli kwa mabadiliko makubwa ya mwili wake, akichanganya mazoezi, lishe bora na nidhamu binafsi, na alipungua kwa haraka yeye. Lakini mwingine ambaye akakataa uzito mnene ni French Montana, akapunguza uzito kwa kubadili lishe ya kufanya mazoezi mara kwa mara mara baada ya changamoto za kiafya. Mwingine ambaye kapungua tumemwona hivi karibuni ni Ariana Grande. Yeye tulijua pengine anatengeneza set ya filamu, lakini hatujaona jipya mpaka sasa hivi, sema tu kapungua. Kibongobongo tunaye Mimi Mars, tuna Idris Sultan. Wao wajielezea sababu, wakitaka kuja kuelezea siku moja tutazileta hapa sababu zao kupitia eNewz za East Africa TV. All in all, uzito mnene it's not good kwa ajili ya afya yako. Kai Cenat asema Drake achia album, acha maneno mengi au vibana. Hii ni kubwa kuliko mbona nafuata na ndo tunafunga nayo sasa hivi kwenye eNewz za East Africa TV. Hii drama ilianzia pale Drake alipomtania Kai Cenat kwamba alimuita Vivid Designer, akimaanisha kwamba sasa amemea zaidi kwenye biashara ya mavazi kupitia brandi yake mpya ya nguo. Sasa Kai ambaye pia ni mmoja ya streamers wakubwa kabisa duniani hakuchukulia kwa uzito sana, bali alijibu kwa utani akisema bro drop the album, akisisitiza kuwa bado anasubiri project ya Drake inayoitwa Iceman kama mashabiki wengi ambao wanasubiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mitandaoni mashabiki wamechukulia kama mzao wa kirafiki kati ya wawili, kwani Kai Cenat na Drake Wamewahi pia kuonekana wakishirikiana kwenye live streams na matukio mbalimbali. Wengi wanaamini Kai alimkumbusha Drake kwa njia ya kuchekesha kwamba mashabiki wanataka muziki mpya zaidi kuliko utani. Kwa sasa hivi bado hakuna tarehe rasmi kutolewa kwa Iceman, jambo ambalo linazidi kuwafanya mashabiki wawe na hamu na pressure zaidi kwa Drake. Ni utani, lakini utani ambao una ujumbe mzito ndani yake. It's been a while Drake hajaachia album, so kupitia Kai ujumbe wake umemfikia. Tusubiri tuone kitu gani hasa ambacho kitatokea. Asante sana kuitazama eNewz siku ya leo, mshikaji wangu mtu wa maana, tunakukubali. Hii ni kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa, time kama hii hapo unapata stories zote za kiburudani popote pale ambapo zinatokea. Naitwa February Omari, endelea kunicheki kupitia Instagram, Facebook na TikTok. Hapa ni East Africa TV. eNewz nyingine kesho. Ciao ciao.